Tuwahakikishie Watanzania kwamba bidhaa zote wanazotumia zimekuwa zimeangaliwa na zimethibitishwa ubora wake. Hivyo ni wahakikishie Watanzania bado wapo salama. Lakini kwa zile bidhaa ambazo wajanja wachache wanazipitisha kwa mgongo wa nyuma, basi tunaendelea na taasisi zetu zingine kuwadhibiti na kuhakikisha vigezo vyote vya bidhaa kuwa bora zinapata udhibiti kupitia TBS. Hapa TBS kumefanyika uwekezaji mkubwa sana. Nimeona mashine moja tu ndogo ukiangalia hivi akina karibia milioni 500. Maabara hizi ziko zaidi ya 12 na ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika na serikali kupitia TBS. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba wako salama kwa bidhaa wanazozitumia, na sisi kama TBS tutaendelea kufanya ukaguzi wa bidhaa mbalimbali zinazotoka nje na zinazozalishwa ndani ya nchi ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama katika bidhaa wanazotumia. Tunawaangalia wote wajasiriamali, na kama unavyofahamu, ili uwe mjasiriamali utakuwa umepitia labda katika taasisi yetu ya SIDO, lakini utakuwa umesajiliwa na BRELA, na kote huko ambapo ukipita ni lazima pia tukusajili na TBS. Kwa hiyo hata wajasiriamali wadogo nao wanapita TBS na bidhaa zao zinakaguliwa vizuri.
Wajasiriamali wadogo tunawasaidia kwa kiwango kikubwa, na sisi zaidi, mbali ya kudhithibitisha, tunawapa mafunzo na kwa kushirikiana na taasisi zingine kama SIDO wanahakikiwa na kujengewa uwezo wa kitaalamu. Wakija TBS basi tunathibitisha ubora wa bidhaa zao, lakini pia ikihitajika tunafanyaga on-site coaching kwamba unazalisha bidhaa gani, basi tutamfundisha, lakini pia ana changamoto gani tutamsaidia aweze kufikia kule. Kwa wazalishaji wadogo, kwa maana wajasiriamali, ni tunawalea na hapa TBS wanalelewa na kuhakikisha basi wanakuwa na bidhaa zao zinapoenda sokoni zinaenda zikiwa zina ubora, kwa sababu wakienda sokoni hawaendi kufanya majaribio, wanaenda kufanya biashara, lakini wafanye biashara ambayo wataendelea kumlinda Mtanzania na yule mlaji wake aendelee kuwa salama. Kwenye upande wa bidhaa za ujenzi hakika tunazifikia na tunazifikia kwa kiwango kikubwa, sio tu kuhakikisha ubora na usalama, lakini pia kuhakikisha vipimo wakati wa uzalishaji wanavizingatia vipimo. Changamoto hazikosekani sokoni. Changamoto kubwa sokoni, kwa mfano kwenye mabati, wanayazalisha yenye ubora, lakini wakati mwingine zile zenye geji mfano 28, ile yenye geji 30 anaiandika 28. Na sisi tunaenda kuhakikisha na kuhakikisha basi Mtanzania anapata kilicho bora. Ufuatiliaji sokoni unaendelea, lakini pia na uelimishaji na kuwakumbusha wazalishaji, wasambazaji kutumia kilicho bora kilichothibitishwa na TBS, lakini kuhakikisha amekitoa wapi. Tukikutana na changamoto, basi sisi TBS tutamsaidia yule muuzaji kurejelesha kibidhaa ile kiwandani na kuhakikisha basi masoko yetu yanaendelea kuwa safi.